Tayari. Habari mwana michezo, hii ni Akili Media na tuko hapa kuzungumza masuala tofauti ya michezo. Ikiwa ni dirisha kubwa limefunguliwa na tunaona vyuma vimeshuka. Stori ni nyingi, maneno ni mengi. Tetesi zinaendelea. Sisi tuko hapa kukupa taarifa ambazo ni zina uhakika na pia ambazo zinaelekea kwenye uhakika. Kwa lugha fupi tunaita ni tetesi. Na tuko na official mume. Tumezoea kumuona official mke bwana. So official mume. Tumezoea kumtaja official mume kila siku. Sasa huyu ni mke wa halali kabisa, official mume. Na anaitwa nani? Official mke. Mambo vipi official mke?
Poa, vipi?
Habari za siku.
Tunashukuru Mungu. Kama unavyotuona mambo ng'ari ng'ari, usajili unaendelea, si tunasubiri tu.
Wengi wanaweza wakajiuliza kwamba ni shabiki wa Yanga. Au sio shabiki wa Yanga bwana official. Official mume ni shabiki wa Simba na wanamjua wenyewe wana Simba ni shabiki lia lia. Sasa hapa mimi najiulizaga mechi ikiwa inacheza Simba na Yanga afu mmoja akawa amepata matokeo mabaya, sijui inakuaje. Bwana tuachane nayo. Umemwona kwanza utambulisho wa Yanga kwanza? Naanza kwanza na kwa watani wako.
Utambulisho nimeuona, sio mkubwa sana wa kusema kwamba eti mimi nipate pressure.
Wa Mwijage kutoka KMC.
Hapana. Sisi kama sisi tunashusha vyuma, vyuma vinaonekana kina no, nani no, Nation kina Kevin.
Kevin.
Kwa hiyo yani kwetu sisi burudani. Hao wanashusha vyuma na sisi tunashusha vyuma. Ila sisi so vingi sana vyuma vya kuvishusha kwa sababu sisi timu yetu imeshajikamilisha. Yaani kuna wachezaji tu wachache ambao ndo watasajiliwa, wengi bado watakuwepo.
Kwa hiyo wana Simba ni hamujengi timu sasa hivi, mnafanya maboresho.
Sisi hatujengi timu bali tunaboresha tu, yani baadhi ya sehemu sehemu. Wanaojenga timu wenyewe wanajijua. Sisi hatujengi timu, sisi tulishajenga timu, sasa hivi timu imeimarika, tuko vizuri, tuna wachezaji wazuri. Timu yenyewe unaiona kabisa watu wanaelewana, yani kiufupi, yani vitu vidogo vidogo tu ambavyo ndo tutavirekebisha.
Kuna kauli moja inasema kwamba wana Simba ni kama mnawavizia Yanga. Yanga akishatoa chuma, wana Simba mnaita chuma. Ni kweli mnawavizia Yanga au Yanga ndo wanawavizia nyinyi kwenye utambulisho wa wachezaji?
Sisi hatumsubiri eti sisi tumvizie Yanga. Sisi tunashusha vyuma kutokana na muda. Muda wenyewe umeshaisha. Mambo ya kuanza kuviziana sasa hivi hakuna. Tarehe 10 na ngapi ligi inaanza? Tarehe 12 ngao ya jamii. Tarehe 8 tuna Simba Day. Bado tuna michuano ya Kagame. Hatuwezi kusubiri eti tuwategee wao. Sisi tunafanya ya kwetu, tumalize, tujiandae na vitu vingine. Au kama wanaweka wanatusubiri sisi, wanapenda sana mambo ya kunani nani, watajua wao. Sisi tunachofanya mambo yetu ni kutangaza wachezaji wawe kitu kimoja. Kama wengine wako hapa wajiandae kwa ajili ya kwenda kule kukutana na wenzie.
Tumeona bwana kuna wachezaji wenu wawili ambao inasemekana mlikuwa mmewasajili na tumewaona wanaenda Rwanda kule kwenye michuano ya Kagame. Na sio mwingine ni Dumbia, mchezaji ambaye ni top scorer kule Mali, kafanya baraa sana. Ilikuwa kuna tetesi inasemekana kama ashakuja Simba na ameshaonekana. Kwamba wana Simba mlikuwa mnatuficha au ndo mnaogopa ile ya kuviziana?
Yaani iko hivi, wachezaji wote wanaosajiliwa Simba wanasajiliwa mapema sana, inabakia tu kutangazwa. Kama huyo Kevin nani mpaka nitalizoea tu jina, si mchezaji wangu mpya huyo mwenyewe, muda tu alikuwa amesha sign, sema tu dirisha kubwa lilivyofunguliwa ndio amekuja kutangazwa. Kwa hiyo kama hawa kina Dumbia wameenda huko, si tunawaweka tu, hatutaki kuwaonyesha, sababu surprise, kitu chochote kinachoitwa surprise, kitu chenye furaha, yani kwamba unasubiri kwamba tu kitatokea kitu gani. Na sisi tunatamani hao tusiwaonyeshe kwanza, tusubiri mpaka Simba Day ndio waje watuonyeshe.
Hivi pale Uhuru pale mnafurahia kwenda kucheza pale au ndo mtabadilisha wana Simba? Maana wana Simba kwa kukimbia viwanja mnaongoza. Utasikia tuko KMC katikati ya msimu tu mara Meja Isamuhyo.
Yani iko hivi, kati ya timu hizi mbili kubwa, Simba na Yanga, hawa hawana viwanja. Kwa hiyo sisi uwanja wote tutaopangiwa tucheze, sisi tunacheza. Kama kutakuwa na hujuma tunafanyiwa pale katika ule uwanja, labda matokeo mabovu, na tunajua kabisa watu fulani ndio wanatufanyia ubovu huo mpaka sisi tunakosa matokeo, tutahama. Na kwa sasa hivi viwanja vipo viwili, kuna KMC na Uhuru. Kwani tubanane pale shamba la bibi? Na kati KMC ipo, wenye uwanja wenyewe wameshashuka daraja. Kwa hiyo atoenda pale ndo sawa na ule uwanja kwake ataumiliki. Yaani ligi ya msimu unaokuja ni raha, sababu viwanja ni viwili, kila mtu atakuwa na uwanja wake. Kama watasema kwamba wote watumie uwanja mmoja kwa sababu uwanja mpya, Sawa, kwangu mimi naona haiwezekani kwa sababu lazima mmoja ataondoka.
Kwa hiyo nyinyi hamuogopi, popote pale mnacheza.
Sisi hatuogopi, sisi popote tunacheza. Yaani popote tunacheza. Hata tukipangiwa tuende Kinesi. Sisi, hata Kinesi sisi tuna ubonda. So shida zetu sisi.
Hamtakimbia.
Tumkimbie nani? Hivyo uliona wapi mimi Simba ikamkimbia mtu au Simba ikakimbia? Msimu wote ulioisha huu hakuna timu inayotamani kutana na Simba.
Wakati Yanga alichomoa pale pale mbili. Kama mlikuwa mnaona kama mnashinda hivi. Wenyewe wanasema ushindi wa viwansi. Mbona mara moja tu mkaukosa.
Sasa kama yeye alichomoa mbili, nasi alikuwa anasema kila siku tunamtaka mai wetu, tunamtaka mai wetu. Mbona sasa hivi hizo nyimbo hawaziimbi? Kwa sababu wanajua sasa hivi Simba imekuwa iko vizuri. Simba sasa hivi inatishia. Ukimwangalia Libasa, ukimwangalia Aura, ukimwangalia Kibabage Chama, ukimwangalia Alushaina, afu kuna Tule. Yaani kiukweli Simba sasa hivi mtu atosema kwamba eti Simba mbovu, huyu ana mambo yake au ametumwa. Wewe ukiona mshabiki wa Simba anaiongelea Simba vibaya, huyo ana maslahi yake. Kuna sehemu anachukua hela ndo anaendesha maisha yake. Wewe kama kitu unakipenda huwezi kukisema hata kama kikiwa kinafanya vizuri. Kwa hiyo sisi upande wetu sisi Simba liko vizuri, maboresho ni machache tu ambayo tunaoboresha. Tunasubiri tarehe 8 na hiyo michuano ya Kagame tuone. Tunarudi na kombe letu hapa, tunakuja kulichukua kombe lingine tarehe 12. Na tukishachukua makombe hayo, paredi iko pale pale.
Hadi Kagame.
Yaani iko pale pale. Lazima tutembee na paredi na ngao yetu ya jamii. Maana pale anapaliwa na kombe letu.
Hivi kwanza mashindano ya Kagame, mnaona kama itakuwa ni pre-season sahihi kwa mwana Simba kuweka vizuri vyuma vyake, maandalizi yatakuwa bora kwa michuano ya Kagame ya muda mfupi, au kungekuwa na mbadala mwingine wa kufanya pre-season sehemu nyingine ili kuimarisha vizuri kikosi chenu?
Kwangu mimi naona kwamba kwa sababu timu wanazokutana nazo ziko vizuri, ila tu itakuwa ina msisimko. Kwa sababu gani? Kama kuna wachezaji wapya wameshatangazwa, lazima watajiunga kule waende wakacheze, na michezo lazima waonyeshe kwenye TV, tutakuwa tunawaona. Kwa hiyo surprise zitakuwa sio nzuri sana, kama vile tunasubiria mtu kwa hamu, mtu fulani sasa hivi ndo anatangazwa sasa hivi. Sasa ukiangalia pre-season unaweza kuwa anaenda alikuwa anacheza huko na timu watatu sijui, saa nyingine unakuta unasikia tu Simba amecheza leo ameshinda 2.
Na hapo hapo Simba nyinyi ni wasiri sana, mnaogopaga sana mkiwa pre-season. Utasikia Simba kafungwa tatu alafu hamuonyeshi matokeo nyinyi.
Atuonyeshe sasa hii ni pre-season hii ambayo tutakuja tunaiona vizuri tu, tunaiona vizuri na timu zitazokutana nazo zote ziko moto. Kwa hiyo itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu vipimo wanavyoenda kucheza kule ni vikubwa, timu wanazokutana nazo ni za viwango.
Tumeona viingilio vimeshatangazwa tayari vya Simba Day. Kwa maneno ya watu wanasema kama mmekomoa mashabiki wenu. Yaani Simba wamewakomoa mashabiki wao. Yaani kama ni caption tungesema Simba wakomoa mashabiki wao kwa viingilio vikubwa. Hivi unahisi kweli viingilio hivi ni vya kwa hali yetu ya Kitanzania kweli vinaweza vikaleta chochote kitu kweli?
Nani sasa huyo anasema kwamba eti viingilio hivyo vya kukomoa?
Majirani zenu na baadhi ya Simba wenyewe wanalalamika.
Sasa wao hawajui. Siku uwanja wa Benjamin Mkapa unazinduliwa, kiingilio kama nakumbuka si ilikuwa shilingi ngapi ile nakumbuka, kwenye 50,000 kwenda mbele huko. Kwa hiyo sasa ule uwanja ni mpya. Habari ya kutuletea sijui kiingilio 10,000 7,000 hatutaki. Sisi wenyewe tunajijua wana Simba, tuna uwezo wa kujaza ule uwanja, hata wangetuambia 30,000 mzunguko, sisi tunajaa. Hapo wa mikoani hawafiki, kwa sababu akisema wa mikoani wafike itakuwa hapatoshi, kutakuwa na vurugu. Sisi wenyewe hapa hapa ule uwanja tunaujaza, na pale nje skrini zinafungwa na watu wanajaa. Sisi sio shida zetu kwenye mambo ya viingilio. Sisi tumefungwa mfululizo na hao hao, lakini uwanjani sisi tunaenda, jezi sisi tunanunua. Kwa hiyo sasa sisi sio shida zetu kwenye mambo ya viingilio. Sasa tunawasubiri wao waweke kiingilio bure, waende wakapigane.
Lakini sasa hivi kulikuwa na walazima gani wa kuweka 100,000 kweli? Yaani VIPA kweli ni yaani kwa Simba ipi ambayo ina nguvu kiasi gani cha kwenda kumwangalia mnyama kwa 100,000? Mnyama aangaliwe kwa 100,000 kweli jamani?
Kwanza tunaupa thamani mpira wetu, pia tunaipa thamani na kuiheshimu serikali yetu ya Tanzania kwa kutujengea uwanja Ambao sasa hivi uko vizuri, hatupati shida. Sasa hivi una uwezo wa mechi mbili zinachezwa. Yanga anacheza Benjamini, Simba anacheza Uhuru. Hata kimataifa tuna uwezo huo. Lazima tuupe thamani, viingilio viwe vikubwa. Habari ya kusema kiingilio 7,000 10,000 ife. Yaani hata ligi ikianza, ikiwezekana kiingilio kiwe shilingi 10,000 mzunguko, VIP iwe hata 40,000.
Kwa hiyo wana Simba wenyewe ni kama yani mmefurahia yani.
Si tumefurahia, si tunaona hela ndogo hiyo. Wewe ukijiona una hela kaa nyumbani angalia kwenye TV. Umeona? Lakini kwetu sisi wenye michezo sisi ambao tunapenda tuko lazi hata tusile.
Mkaiangalie Simba.
Tukaiangalie Simba.
Lakini wewe unaishi da, kuna mtu anakambwinde huko, anakampanya inakuwaje? Kijijini kama huyo inakuwa haiko vizuri. Kwa nini msiweke kiingilio rafiki, kwa mfano huko 5,000 au 10,000, VIP pale kidogo mkaweka 25,000 30,000. Kidogo ni rahisi kwa Mtanzania.
Kwanza uwanja, nimekujibu mara kwanza, uwanja ni mdogo. Ukisema uweke kiingilio rahisi itakuwa vurugu. Na hata wale wa mikoani wataharibu nauli zao kuja huku nani da, kwa sababu uwanja mdogo. Na ukishajua uwanja mdogo, mimi natoka huko Arusha, sijui Mbeya, sijui wapi, huwezi kuingia. Uwezekani kuja, kaa tu nyumbani uangalie. Kiingilio mbona kidogo sana jamani. Juzi hapa fainali ya kombe la dunia kiingilio ilikuwa milioni 6. Wewe unaweza milioni 6 kiingilio kwenda kuangalia fainali. Sasa wewe hiyo 30,000, 40,000, 20,000 mtu ndo uongee. Ile ni furaha kama furaha zingine. Lazima utoe hela, upasuke hela. Sasa wewe unasema 20,000 na hata hapo kuna bado jezi. Unatakiwa ununue jezi elfu ngapi? 45,000. Kwa sisi wanawake huwezi kwenda hivi hivi. Lazima upate jinzi, upate raba, uende saluni, sijui usuke. Yaani mpaka Simba Day inaisha uhakikishe umeshamaliza 400,000, 500,000. Umeona? Ndio furaha yetu sisi. Ila kwa wa vijijini huwezi kuwasemea sana, hawa hawezi kuongea sana kwa sababu wenyewe wanajua uwanja ni mdogo. Kama unakata tiketi na uhakika wa kuwahi, unawahi, unaingia ndani. Alafu huwezi kusema kwamba vijijini eti, unajua vijijini ndo ana hela kushinda watu wa mjini.
Kumbe
Mimi ndo nakwambia. Yaani mtu unamkuta kashalima ufuta wake huko ana hela, kashalima huko mahindi, kashalima nini, ana hela za kutosha. Mwingine anakaa huko Ruangwa kwenye migodi huko ameshapata madhahabu huko, ana hela zake, ana uwezo wa kutumia hela. Kwake 20,000 ndogo tu. Sema tu yani wanachosikitika kwa sababu uwanja ni mdogo, huwezi kubeba watu wengi. Na uwanja ule wa Mkapa unajazwa na watu wa mikoani pamoja na watu wa nje. Mtu wa nje huko anakuja huko anapanda ndege anakuja hapa anaangalia Simba Day anaondoka. Yaani hicho tu ndo cha kuwaonea huruma na ndo kinachonisikitisha mimi. Kwa sababu wa mikoani wengi hawatakuja kuishuhudia Simba Day, wataangalia tu kwenye TV. Na hicho kitu ndo mimi kinaniumiza sana. Nilitamani kwa Mkapa lakini imeshindikana kutokana na uwanja huko katika marekebisho kujiandaa na AFCON 2027.
nasikia bwana wana Simba mnapenda kujiamulia mambo bwana. Mmejiamulia kwa kumtangaza mtu ikiwa sio mchezaji wenu. Yaani kwa kifupi wana Simba nyinyi ni matapeli na wezi.
Unani sasa tumemtangaza?
Si Jonathan Sowah? Eti Jonathan Sowah tena.
Nani?
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu sasa si mchezaji.
Nasikia mmekurupuka jana bwana, mnamtangaza kumbe Wydad wenyewe bado yuko ni mali yao bwana.
Wamchukue, kwani sisi tuna shida naye? Kama wanataka wamchukue, lakini mwenyewe anataka achezee Simba. Na tulishaongea naye na alisha saini Simba. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema bado mchezaji wa Wydad, sawa. Kama yeye mwenyewe ndo ameamua kusema kwamba yeye bado mchezaji wa Wydad na kata amesha saini, sawa, ila sisi hatuna shida. Akisema anarudi, atarudi. Wanaomtaka aende. Kwa sababu hizo figisu figisu zote hawa hao utopolo.
Sasa Utopolo anahusika vipi jamani?
Ndo nakwambia. Hao ndo wanaohusika kwa mambo yote ya Selemani Mwalimu. Lakini Selemani Mwalimu mwenyewe ametulia, yuko laza aichezee Simba mpaka anazeeka.
Kwani statement ya kusema Samato wenyewe Wydad kwamba mchezaji ni wa kwao, Simba wamemtambulisha kinyume na sheria. Sasa Utopolo anahusika vipi sasa?
Yeye ndo anaoharibu mpira wetu. Na yeye ndo anatuharibia sasa hata kwenye usajili. Umeona? Sasa kama yeye anasema kwamba so nani mchezaji ambaye haja saini sawa, lakini sisi tumeona na tumeambiwa na tumeona kwamba kasha saini. Sasa kama wanasema kwamba Wydad ni mchezaji wao sawa, tutaona kitachoendelea, kwani ndio ya kwanza kuongea hivyo.
Wachezaji wangapi sisi tunaambiwa sio wachezaji wetu, sisi ni wezi wa wachezaji, na baadaye unakuja unaona wanacheza. Watajua wao, sisi tunasubiria tu vyuma vitangazwe.
Tumalize na jezi. Jezi inavalika au ndo makando kando? Jezi haieleweki, jezi mpauko.
Jezi mpauko?
Jezi ya Simba unaambiwa imevuja huko, naambiwa jezi haivaliki.
Nani kakwambia?
Yaani jezi na mtu hata kuvaa unaona aibu, hata kwenda ukweni huwezi kuvaa hiyo jezi.
Jezi hii ya sasa hivi unaenda ukweni, jezi hii ya sasa hivi una uwezo wa kwenda Ikulu ukakaa na rais wetu Mama Samia, mnakaa mnaongea, mnapiga, mnabadilishana mawazo, yani unaivaa popote jezi ya msimu huu.
Jezi ya msimu huu.
Kama huo uliopita tu ilikuwa hatari. Hao wenyewe wanaojifanya wao ndo wanajua kutengeneza jezi msimu uliopita. Kila wakivaa jezi hawajielewi. Huyo official mume kila akivaa jezi, jezi anaiona ing'ai, mpaka mwenyewe anasikitika, anatamani jezi mpya hizo watazozitoa watoe hizi kijani na njano. Analalamika kwa nini wanatoa mijezi haieleweki, mijezi unakuta sijui mara ina gold, mara jezi sijui ina weusi. Sisi nyeupe, nyekundu, blue ni jezi za wenyewe, wanajua jezi za wadada ndo wanapenda jezi za blue. Sasa kama hao wanatuletea mijezi yao isiyoeleweka, watajua wenyewe. Sisi jezi yetu na kuhakikishia ndio itakuwa namba 1 Afrika.
Kwa hiyo unaambiwa hadi official mume uko hataki hata kuisikia jezi ya Yanga.
Hataki kuisikia kila anacho. Sasa akivaa hata pendezi, yaani mtu paka amwambie hivi, hey, kumbe hii Yanga ni kwa sijaijua. Yaani paka mtu angalie nembo. Sasa sisi ukivaa unajua kabisa Jayrutty yule, Simba ile pale, jezi ya Simba. Sasa ya msimu huu ndio balaa. Yaani hiyo hatari. Hii si iliuzika lakini haikuuzika. Sasa hii ndio itakuwa balaa. Hii jezi itauzwa kwa bei kubwa sana. Mpaka 100,000 watu watanunua hii jezi.
Jezi ya msimu huu. Mimi ninachokisema bwana, tusubirie muda ufike. Official mke nitakutafuta. Jezi ikiwa mbovu nakutafuta, kwa sababu huwezi kujinadi namna hii afu utate jezi mbovu mbovu bwana.
Nakwambiaje, sisi tulishatengeneza mijezi mibovu huko. Sasa hivi kashaingia Jayrutty. Mimi nakwambiaje, kwanza Jayrutty huko aliko, Mungu amuweke, Mungu azidi kumpa afya, Mungu azidi kumpa yani kipato kikubwa na akili, tuzidi kumfaidi sisi wana Simba. Tuzidi kumtumia kama unavyotuona. Anatufanyia mazuri, katuletea gari lile basi, walisema hatoleta. Maana kuna mtu alisema hapo uwanja wa Yanga utajengwa, hapa gari ya Simba haitofika. Eliza ishafika na tukafuata pale pale kwao. Kwa hiyo sasa yani Jayrutty sio mtu tuona ile natamani hata sio angegombea kitu chochote pale Simba.
Awe rahisi bana.
Awe rais, awe mwekezaji. Yani chochote tu natamani Jayrutty agombee.
Kwa hiyo Jayrutty mitano tena na apepewe.
Yaani sio mitano tu, yule ndo tunampa maisha yake yote.
Official mume mwenyewe anatoaga ahadi. Anasemaga utasikia nitatembea kichwa chini miguu juu, labda Faisal akicheza. Sasa wewe toa ahadi. Jezi zenu zikiwa mbovu, ahadi gani unaitoa leo hapa?
Sitoivaa jezi ya Simba mpaka nazeeka.
Asante official mke.